Kule juu. Sura. Hapa kwa kwenye hiyo bucha pale tu wana.
Ah. Anapewa.
Umaya nguo?
Eh.
Eti unampa Maenjo nguo? Bibi asema kumbe tuna nguo kabisa.
Mtamletea.
Bibi akwambia kumbe tuna nguo kabisa.
Nani avaa hiyo kumgombani?
Eh?
Nani avaa hiyo kumgombani? Hiyo ya kwake.
Weka humo kwenye mfuko.
Tena mwingine?
Wote wote.
Ataenea hapo. Ngoja.
Nisaidie kuweka vizuri.
Mfuko si mdogo. Au ni kwa vile wanaweka mara moja.
Kere acha tu.
Huyo anang'ang'ania.
Naam.
Wanapigana hawa.
Ameisha?
Bado mmoja.
Na kazi kweli.
Tayari wame. Hata sasa hiyo huko.
Wanakaa muda mchache.
Dakika tu.
Tunaomba utuambie jina lako, alafu uko mtaa gani na unaonaje ufugaji wa sungura kulinganisha na ufugaji wa kuku, mbuzi na ng'ombe. Karibu.
Kwa jina naitwa Janet Lema. Na naishi kitongoji cha Kenge. Ufugaji wa sungura ni mrahisi sana, tofauti na mbuzi, kuku na kondoo.
Karibu. Unashauriaje watu wengine kuhusu projekti ya ufugaji wa sungura kutoka SAORE Limited?
Na washauri wajiunge na mradi huu kwa sababu una faida zake.
Okay. Wengi huwa wanauliza, je, tukiwaletea sungura huwa tunakuja kununua? Wewe unawaambiaje watu kama hao ambao wanauliza swali kama hilo?
Kuna watu na washauri na kuna wengine mpaka sasa nishapata wawili wanaohitaji sungura kama hao.
Okay. Karibu sana.
Asante. Sasa siku kipanda nipande na pelete.
Eh, sasa.
Hela yako utaipata utaipata. Asante.
Ndio mfuko cha hapo. Mtu tunza hapo nilete mfuniko.
Mimi wewe nitangulia kwenye gari ndugu yangu. Niwapeleka wasungura.
Wapeleke ufungwe suno?
Haya.
Kumbe ile chakula yake ina nguvu eh.
Karibuni Ura. Ukifika tu pale Ura hivi kwenye kona.
Aha, asante sana.
Kuna duka la M-Pesa liko pale.
Aha, okay.
Utaipata hiyo.
Nashukuru sana, asante sana.
Haya.
Haya, asante, baki salama.
Asante Mama Angel.
Haya poa.
Tutawasiliana.